Mimi nimeacha dem, but mi sijaiachwa. Nakwambia I had to walk, nilitembea in hizo ma washroom, ma bathrooms hizo. For me only nipate tu ka soap. I don't know kenye ili drive huyu jamaa because najua akona huyu msichana, najua akona other friends na vitu kaa hizo. Then pia ni mimi tu ameona.
Hello guys, it's Lady Katumbi and we are back. Remember that this is the third video since we started this journey. And let me say thank you so much kwa wale wote waliweza kusubscribe, na kama bado hauja subscribe, kindly subscribe. Now, many youths wameweza kuingia kwa depression juu ya kujicompare na marafiki zao, wanaona maybe washa make it, it's maybe wako late kwa this maisha, but that's not the case. Sasa leo nimeweza kuwatafutia jamaa mmoja ako na story moja moto. Ataweza kuwa akitupigia story jinsi watu walikuwa wanamconfuse, wanaona ni kama ako na mapesa, but ako na pesa ni yeye ananikopesha. Vile watu huwa wanamconfuse, wanaona ni kama asha make it, but in real sense vitu kwa ground they are different. So si tuweze kupiga story na boss wetu aweze kutuambia. Aha, sa ndo huyu kijana wetu, si kijana wetu, ndo huyu boss wetu. Let him introduce himself, atuambie anaitwa nani, ametokea wapi.
Yeah, mi naitwa Gabriel Mukasa Otieno. Nimetoka Yeah, Mukasa.
Mukasa. Hebu kwanza tuambie.
Nimetokea Siaya County. So pale pengine panaitwa Uyoma in Rarieda. Hapo Siaya.
Ushago.
Yeah, Ushago ni huko.
Okay, mi huko tunapotea juu. Mimi ni Western.
Azizi, ni Nyanza province, yeah.
Nyanza.
Yeah.
Kwani sinasikianga Eastern, Western, bla bla. Sasa huko ni?
Azizi huko ni kuna Western na then kuna Nyanza pia. Sasa Luoland huko.
Oh. Oh, so you are a Luo. Mukasa. Mukasa ni jina ya Kiluo?
Azi Mukasa ilikuja pale nilizaliwa, background yetu kitambo we were Catholics. So naona Mukasa alikuwa one of the martyrs kwa within the Catholic community. So Uganda martyrs watu kaa hao. So huko ndo hiyo jina ya Mukasa ilitoka toka.
Okay. I hope mna get jina Mataya. Msikuja hapo comment section. Hebu tuelezee Katumbi. Aha.
Yeah, that's hapo ndo natokea huko Siaya County. Yeah, huko ndo mi natokea.
Yeah, so you are a Luo.
Yeah, mi ni Luo.
Abedhe, msiseme eti niko biased. Our previous mwenye tulikuwa naye kwa show alikuwa ya Luo pia. Sijui kama unajua kijana anaitwa Blessed Silas.
Oh, namjua, yeye ni rafiki yangu.
Yeah, so naona sasa next shoot nianze nitafute mtu mwingine, maybe Mkamba, Mluya, nisiambiwe niko biased. Una get?
Yeah, wanaweza sema unapenda Wajaluo.
Basi kuwapenda, unajua unaambiwanga kaa na watu successful kama unataka kukuwa successful.
Sasa are we success?
So juu Wajaluo nasikianga wako na pesa, sisi tunasikianga wako nazo. Aki mkijua vile huyu kijana unispoil.
Ah, ah.
Acha nisiseme, msinipokonye. He is my good friend by the way. So ndo maana huwa niko na Wajaluo wengi. Aha, by the way, si nimewaambia je, huyu kijana ametuambia watu walikuwa wanamconfuse, wanaona ni kama asha make it kwa hii life, but hakuwa amefika ile level alikuwa anataka. Hebu tuambie.
Sasa kumekuwa na challenges tu kidogo kidogo, unapata kuna wenye wanakuona and they see you as if uko na hiyo do, uko na kamani according to how you dress, watu wengine how you sijui you
Kwanza hapo kwa your dress, kijana ako na suti 24/7. Una expect aje tukuamini eti una pesa na tunaona unang'ara?
Hapana, kuna tu vile mtu ako na principles zake za kuvaa, unasikia?
Sasa, aha.
Kuna tu vile We maybe ni mtu anapenda ma casuals na vitu kaa hizo. Sa you'll be into that casual, unaona. Sasa mtu kaa mimi, I like official, so that's hivyo ndo mi hukua.
But sisi waamini tukishaona mtu ako na official, kitu kuja kwa akili yetu ni bank.
Ah, hiyo ni bad perception by the way, hiyo ni bad.
Ai, hapana, mi nimeshingi kuja along. Gabi. Ni Gabriel ama ni Gabriel?
It's Gabriel.
Gabriel ni boy, Gabriela ni boy.
Ni
So mi nilishingi kujua, Gabi, nikitaka tu kukuwa successful ama nikishaiulizwa rafiki yangu mwenye asha make it kwa hii maisha.
Azizi, sija make it in life, only that kuna tu principles wewe unaweza amua uvae tu vile unataka.
But mbona mi sijui kwa nini nikishaona mtu amevaa like amevaa official, mi kitu kuja kwa mind yangu huyu mtu asha make it.
Sasa unasikia, kuanzia leo toa hiyo perception kwa akili. Eh, for real.
Sasa mi sijui kaa itatoka juu hata leave about wewe.
Mm.
Mtu mwingine tu nikishamuona hivyo tu amedress vizuri, hata acha kudress anaongea English. Kwanza Wajaluo na fluent English. Mi huona tu.
Ah, si fluent tu kitu umezoea. So utakuwa unatumia hiyo kitu umezoea.
If I may ask, kwani Wajaluo mkiwa wadogo huwa mnalelewa na wazazi mkiongeleshwa English ama ni nini? Juu most of you huwa mnaongea English.
Hii ni ngumu kuexplain but unajipatanga tu, yeah. Unajipatanga tu you're speaking English na vitu kaa hizo,
Unaweza ongea fluent Kijaluo?
si ndio?
Hebu tusalimie, mmeshindaje kwa Kijaluo?
Urio nade, si ndio?
Uko sure hujatu?
Irio nade inamaanisha umeshindaje. Alafu nikitaka kuambia Katumbi unafanya kazi poa, hiyo Katumbi itimo tich maber. Yeah.
Eish, Katumbi itish mabere.
Ah.
Hii atanifunza after hii show.
Sasa hiyo perception ya those who, kuna vile watu wana dress, kuna vile mtu akiongea sijui ako na do. Hapa campus kidogo kidogo, I don't know, but mi nadhaningi tu how I dress and how I do my things ni normal tu.
So you are a normal comrade kama mimi.
Yeah, mi ni normal comrade.
Ushainama huko shule, like ushaipigwa na shida ukafika lunch time ujue kule nini?
Where there's a time, kwanza first year, there's a time niliishiwa na do, yani I was bankrupt, nakwambia. So ikafika weekend I was to nafaa kufua nguo zangu. I tell you, sikuwa na pesa, sina soap hata ya kuosha. Then by that moment nilikuwa shy kidogo, sitaki niende niombe vitu kaa hizo.
Ukiwa first year.
Nakwambia
Sasa reason ya before hiyo, reason ya usiende uombe, ulikuwa unaona sasa watu watanichukulia jama.
nilikuwa nashindwa sasa nikienda niombe, niende sina sabuni, alafu naenda, "Bro, si unisaidie sabuni."
Aya, si big deal. Si big deal.
Zisona, it depends. Vile niliingia nilikuwa naona ni big deal. So sikuwa na soap, but so maji iko, nguo zangu ni chafu, I need to wash, then I have no money. Nakwambia I walked, ushaitembea tembea kwa hizo unajua kuna wenye wanaendanga kuoga, maybe anaenda kuoga ameacha ka soap, anaacha ka soap.
Anasahau.
Nakwambia I had to walk, nilitembea in hizo ma washroom, ma bathrooms hizo. For me only nipate tu ka soap, soap ya kuosha, soap ya kufua. Eh? Then again things are different. Sa hiyo lilikuwa experience hapo nyuma. Sometimes you're broke then, but again if you are broke, si lazima nikiwa broke nitakuja hapa nionyeshe I'm broke and I don't have money and such stuff. So hiyo ilikuwa first year, nilikuwa shy, sikuwa naweza omba vitu kama hizo. But vitu ziko sawa, vitu sahi ziko sawa.
Okay, if I may ask you, ushaifika ile point mtu anakuja na kuambia, "Gabi, nisaidie 5000," na wewe saa hiyo maybe hata pesa uko nayo ni 100.
Yeah, ishafika. There's a time mtu tu alini inbox akaniambia, "Gabi, mambo?" Nikamwambia mi niko poa. So because niko na many friends, because relationship to me matters a lot. Me relating to watu hivo matters to me a lot. So naona inakuanga watu wakuwe free kuniomba vitu, kuniuliza vitu and such stuff. So it's not a big deal to me.
So there's a time mi nilikuwa tu room nikaona inbox, "Gabi, mambo?" Nikamwambia, "Ah, mi niko fiti." Ati nataka, "I need your help." Ati auliza ni nini help?
Alikuwa dem ama boy?
Alikuwa dem.
Sasa maybe ungefikiria maybe ameachwa na chali yake anataka umadvise.
Ah, zi, "I need your help." So umejua mtu akikwambia "I need your help," it's very difficult ujue ni help gani anataka. So nikamuuliza, "Hey, help which unataka nikusaidie aje?" Ati financially nataka unisaidie. Nikamwambia we, I thought angeulizia pesa ingine kidogo, seme nisaidie kitu 5 so, nisaidie 2 so. Umejua hiyo inaeleweka. Kiswahili shida kiasi, lakini tutaende.
Wajaluo hawajuangi Kiswahili. Alikuwa ananiambia tufanye hii interview na English, nikamwambia wewe.
Azi. So ananiuliza, akaniambia nataka unisaidie na by that time nilikuwa broke by then, nataka unisaidie 2K. Nikamwambia, we, 2K currently haitawezekana. So I don't know kenye ili drive tu jamaa, because najua akona huyu msichana, najua akona other friends na vitu kaa hizo. Then pia ni mimi tu ameona nisaidie such a such amount. Ilinisumbua sana, nikajiuliza, we.
Sasa si ni vile nimekuambia, si tukikuangalia tukishaona tu unapiga luku tu, tunafikirianga tu uko na do.
By the way, vile nimekuambia ni two principles mtu ameweka. Mimi nikijieka na, I love official. Kwanza by the way, kama umejua ama hujaijua, nimeokoka. Nasikia? I'm born again. So to me, I see hiyo being neat, being clean, nawekanga my first priority.
Oh, cleanliness is second to godliness.
Is next to godliness.
Si second.
Cleanliness is next to godliness.
Mi nimeshinda kusema cleanliness is second. Hey, hapana.
Sasa naona mi my priority, I like nikiwa neat. By the way, I like nikiwa neat. Sasa I'm always trying my best nikuwe neat, nikuwe nguo zangu nipige pasi, then I'm used to official. So that's how mi I'm used to that. Hadi ikiwa home, ikiwa wapi, I'm used to that. So naona it depends with how watu wanachukua hizi vitu. Sometimes niko broke, I don't have money. Sometimes hata mi sina hadi na I ask for friends. I ask for friends. But watu wamechukulia sijui kung'ara ng'ara, kujua nini, but they have to know I'm also a comrade, by the way. I'm also a comrade. Struggles zenye watu wanapitia, mi pia napitia, but kuna tu principles nimeweka in terms of dressing code and such stuff. I just have to be neat, yeah.
Okay, na uonangi una confuse madem?
Eh? Sasa mi siwezi jua juu au wenyewe asemi
Okay, acha basi mi acha niongee kwa part ya madem. Uonangi una tu confuse?
na confuse kiaje sasa?
Si obvious dem akitaka kudate lazima atataka chali presentable, chali anavaa vizuri, chali anaongea poa. So ni
Sasa
So akishaona umevaa vizuri anasema eh, huyu atanipea girl treatment fiti.
though haijaifikia huko, but umejua hiyo time nikivaa vizuri, warembo ladies anakuja, "Hey, Gabi, you look nice," such stuff. Kama siji hivi karibuni tu there is a lady amenikuja, nakula tu, msichana amenikujia ati, "By the way, uko aje Gabi?" Nikamwambia mimi niko poa.
Dem mnajuana?
Eh?
Ama oh.
Namjua, namjua lakini hatujazoeana sana, hata simjui jina, nimesahau. Nimemsahau. Ati please ongea tu. Yani mtu anakuja alafu anakwambia just speak, hebu ongeanga. Namwambia mbona unaniambia hivyo? Ati unaongeanga fiti. Sasa mimi
Eish, eish. Siku hizi madam kuna strategies mob za kurusha mistari.
hadi mimi nashindwa siku hizo wanapata hizo maguts wapi kuongelesha watu. Ati unaongeanga fiti and such stuff. So hadi wewe unashindwa utasema nini. But ni hivi, hivyo ndo iko. That's how I speak.
So mademu kukatia.
Azi, dem hajai nikatia.
Ah, acha nikwambie, for as long as dem amekuja ukaanza kuona uso nini, kwani mna expect eti nikuje nikwambia Gabi nakutaka? Una expect kitu kama hiyo? Hapana, hiyo sasa kukuja eti hi, tunaweza enda kutembea leo jioni. That's hiyo sasa ndo ashaanza kushoot shot.
Azi, for real, hakuna dem hajai. Maybe mi nimwambie we can, maybe tuende tutembee and such stuff. But mi msichana kuja kuniongelesha, ananikatia, zi.
Ishaifika point ukadate dem, ndio alikuwa anaona huyu jamaa ni jamaa. Si unajua Wajaluo vile wanajulikana kwa kuspoil wasichana. Ushaifika point ukadate dem, alafu vile alikuja kurealize, ah, kumbe huyu tu ni youth mwenzangu, kumbe sisi wote tuko tu hatuna pesa, akakuacha. Like ushaiachwa na dem?
Mi sijai achwa na dem, but mi nimeaiacha dem.
Eh?
Mimi nimeacha dem, but mi sijai achwa. So that's it, yeah.
Ushaiacha dem? Mbona?
Ah, zi. Katumbi, nakuona.
Guy, guy.
Nakuona.
Mbona ukaacha dem?
Ah, ah, kuna tu some personal issues yenye I can't say.
Ah, personal, si tuguzie tu.
Zi. Hapo hapo wacha tu tutaachia hapo.
Eh.
Unajua in a relationship there are vitu, you have your principles, vitu
Guy, aki mimi eti boy aniache. Madem acheni niwachanue leo. The moment utaona boy ni kama anataka kukuja kukuacha, make sure yes amekuacha, uka make sure mmerudiana, hata kama utamfanyia ni mrudiane, alafu after that sasa wewe umwache. Hakuna kitu mbaya kama dem kuachwa na boy.
Azi, in a relationship there are principles. Kuna hapana, wacha nikwambie.
Hapana. Mi unaona, acha kidogo tu. Mi Gabi niko tuna date, alafu naona unataka kuniacha. Nita make sure ni mimi nimekuacha wa kwanza. Juu mwanaume akikuacha una feeling. Kwani ni nini sina?
As unaona how ladies feel wakifanyia maboys vibaya, alafu waenda hapo waache. That's how si pia tuna feel. Sasa there are things yenye mi nikiona zinakuwa red flags kwangu, and it's me, I'm able to do that decision, nione kama hii kitu itaendelea ama itaendelea. So that's it. So I relationship, mimi sijaiachwa, but mi nimeachana. So that's it. Though it's somehow contrary to what vitu watu wana expect, but that's it. Hivyo ndo vitu ziko.
Wa! Guy,
Yeah, that's it, Katumbi.
ushaiacha dem?
Najua unataka hiyo story, but sikuambii, sikuambii.
Eh. Okay, tumeachana naye. Una date? Angalia kiruko, mtu angalia kiruko.
Ah, ah, umejua, umejua,
Ah, it's a yes or no. Una date?
wacha nikwambie.
Usiruke mtu.
Ah, ah, wacha nikwambie. Time tulikuwa tunaanza hii discussion, the main reason haikuwa, but naona pali unanipeleka. Naona pali unanipeleka.
But unajua umenishock tu. Okay. Una date? Mtu angalia kiruko. Ama kama udate mtu anawatch video maybe anaweza jishindia.
Hao watakuambia, wakiniangalia, wakiwatch hii video watakuambia hapo kwa comments, wakwambie waulize, mi sitakuambia but
Aki hiyo tu, acha kwa mtu ana date na ako sure ana date, akiulizwa na date anasemanga eh. But mtu hayuko sure ako karibu kuachwa ama ako karibu kuachana, akiulizwa huwa anajibu.
azi sikuambii.
Guys, nimedanganya, niambieni hapo kwa comment section.
Sikuambii, but hapo sitakuambia for now. Kuna vile sitaki tu, but just get it by now.
Haki, mbona watu wanapenda kuweka relationship status yao private?
Yeah, mimi sipendi. Unaona the main problem you see, the watu wana date, you put it open and such stuff, when vitu zinakuja kufanyika huko mbele utakuwa na
Why do you think that vitu zitawahi kuja kufanyika huko mbele?
Ah, no, si ati I think that you never know. Things will happen. Things will happen. So I don't like ile nimeexpose sana, then nimeambia how my life is and such stuff. Ah, vitu zikiharibika huko mbele, haikwangi kitu ingine fiti. So my status mi sitakuambia, I don't wanna lie for you. Sitaki kukuambia for now. Ati nitakwambia whether I'm dating or not. Wewe jiweke, is either Gabi is dating or Gabi is single. Period. Yeah, that's
What if nilikuwa nafikiria naweza shoot my shot?
Sasa unaona we ndo a caliber of ladies wenye wanataka wakatie, man. So how can you shoot your shot?
Like I have just asked.
It's hard to come.
Naulizia mtu ako pale mwenye haezi fikia sasa akuulize. What about na feel naweza shoot my shot? Naona tunaweza run.
It's okay if you think you can, you can just try.
So wakuje DM.
Ah, mimi if you think you can, you can.
Guys, I can just conclude that Gabriel is not dating. Aha, tuachane na hiyo sasa. Ai, lakini mbona uruke mtu?
Yeah. But ni sawa. Sasa hiyo mambo ya how you are, how you are, people wanakuanga na perception ingine different. Wanakuona you How you dress, how you talk, how you interact with people. Wanakuona maybe kuna vile uko financially. Yeah, so nimekuwa na challenge, by the way, in the campus juu watu wanakuja na kuomba do, then to man pia kuambia tu mtu, "We, sina hiyo do," ama nini.
Anaona ni kama umemnyima.
Eh, anaona ni kama umemnyima. So imekuwa challenge sana, but that's it, hivyo ndo life kumekuwa, but
Okay, ni nini unaweza ambia mtu, maybe mtu ako pale anaona, aki si marafiki zangu wote, Katumbi ni huyu asha make it, Gabi ni huyu asha make it, Bakari ni yule, like anaangalia watu marafiki zake wote anaona ni kama washa make it, but kwa ground hao watu wanateseka. Unaweza ambia nini mtu ako pale anaona ni kama eti ako late sana in life?
Hakunanga vitu kama vitu something like you're late, by the way, you're late. Usiangaliange mtu vile ako. You look how this person ana interact na watu, the friends ako nazo, how ana dress, vile anaongea, such stuff. Ujiweke as if now kuna vile uko nyuma. Haikwangi hivyo. It depends with the motive ama how you've decided to be. Unaona, mtu kama mimi nikiamua ni na hizo ma official ma such stuff, haikuangi sijui I have ama nini. So unaona some people wanakuonanga hivyo and they want to fit, wanataka wa fit vile uko, eh? And things are different, things are different. You don't know how I'm striving sometimes to get hizo vitu. So then hapa shule we are not at the same par. Mimi kuna vitu naweza afford, huwezi afford. Kuna vitu naweza afford, siwezi afford. Sasa let's to stick to our lane.
Hatutoshanangi.
Just stick to our lane. Kama we ni mtu wa casual, vaa hiyo casual. Kama we ni mtu wa official na kung'ara and such stuff, vaa tu hivyo. Tusiwe na hiyo pressure ya huu Gabi kuna vile anakuanga nayo, ukuwe na pressure and such stuff. Hizo zinatupotosha tu bure.
Unajua siku hizi kuna cases mob za wanarika wamecommit suicide and I guess ni juu wanajaribu kujicompare na watu wengine.
Eh, that's where hapo ndo shida inatokea, because unataka kucompete na mimi. Wewe niseme I have a male friend, eh? Sasa vile mi na official and wacha tu niweke kung'ara ama I don't know vile watu wanaonanga, but wacha tu niweke hivyo. Unataka kufit in, tukue recognized kama kuna vile tuko tunatoshana and such stuff. Hizo vitu hazifai kutupatia pressure, by the way. It depends vile mi kwanza vile niliwaambia nimeokoka. Nimeokoka. Then again I value, mi nataka eri niwe smart, hiyo everything, niwe smart in everything.
But you do you know that being smart inaweza kupea opportunities mingi sana? Juu unaweza kuwa unatembea tu mtu aone potential kwako juu tu you are just smart.
Yeah, by the way, so kuna vitu zingine zinakujanga tu. Like I have a friend, niko na friend hapa shule. There's a time kuna wenye walikuwa na shoot ka film hivi, walimuona tu vile alikuwa amedress. She's a lady, by the way. Vile alikuwa amedress, na hapo ni alipata chance akaanza ku act and such stuff.
Akapata chance.
So amekuwa aki earn good money only because of dressing. So sometimes pia hii pia inaweza kuwa funzo kwetu. Don't do things for the sake. Don't do things for the sake. If you are able to, kama ni kudress, we dress. If you have that opportunity kudress, eh? Tusiwe we are waiting for my events, we are waiting for my interviews, we are waiting for vitu.
Ai, lazima tuweke kale kanguo ka event.
Ah, yes, lazima kuwe na hadi mi kuna zingine nimeweka yenye utashtukia tu nimetoa. But that one haini limit. Iwe ni kuna event, iwe kuna nini, I'll try my best ni dress to my best. Sasa opportunities inakujanga differently. Maybe you're good in kama we naona hapa umeanza mambo zako.
Ai, haha.
Umeanza mambo zako. So yeah, just don't do things for the sake, in short.
Don't compare yourself with others.
Vitu, yeah, stick to your lane na vitu zitafanyika. Just stick to your lane.
Guys, I hope mmeweza kusikia hiyo advice Gabi amewapea. By the way, Akibe, watu wengi saa hii Youths aki wanajipoteza juu tu ya kujicompare. Na nimekuwa nikitry kufind a way in which unaweza ongelesha mtu aende na pace yake. Like mimi kama saa hii vile saa hii tukuseme tunaelekea 100 subscribers. Nataka nianze kujicompare na mtu ako na 1 million subscribers na yeye alianzanga hii kazi like 5 years ago. So you don't know. So Gabi, tumefurahia kupiga story na wewe. Maybe utuambie tukitaka kukupata tunaweza kupata wapi kwa social media handles zako?
Ah, thank you. Sasa YouTube, niko na YouTube channel Gabi Reality. So nimeweka for now niko na 3 videos nimeshoot. I'm still planning on more content. Hiyo nilikuwa tu naanza nayo ma editing kidogo kidogo nilikuwa najifunza. Then first nilifanya ingine about
Mjaluo relationship.
relationship. Aya. Nilifanyanga hiyo my first video, hiyo naweza sema my first video, but more are yet to come. Then TikTok, angalia tu Gabriel Mukasa.
TikTok unafanya nini?
TikTok, na shoot tu vitu zangu tu kwa street.
I hope haudance.
I don't dance.
I hope hauko hapo ukiimbia wasichana.
Sijuangi kudance.
Baby natetema.
Haina shida,
Hapana, kuna vitu mwanaume hafai kufanya.
ningekuwa naimba, ningekuwa na passion ya kuimba. Only that naimbanga, lakini I don't do that part. I don't know if you understand.
So TikTok tukupate at?
Gabriel Mukasa, ukisearch Gabriel Mukasa itakuletea Gabi. That's my account. By the way, I'm pushing. Mi pia nataka subscribers ziongezeke. On Instagram, angalia Gabriel Mukasa. Nimefika, nimeona sahi followers ni 938. Nataka zifike 1K. Yeah.
Hebu Team Katumbi tuendeni pale Instagram to follow Gabi na tuweze kumfollow pia TikTok na Facebook je?
Yeah. Facebook pia same, Gabriel Mukasa.
So everywhere ni Gabriel Mukasa.
Yes, you just follow. Facebook, tafuta tu Gabriel Mukasa, utaniona tu hapo. Niko tu hapo kwa altar tu naimba. I love singing by the way, only that hizo za spiritual by the way. Yeah, I don't do the other part. So if you go, ukienda YouTube, ukienda Facebook, utanipata hapo, just follow.
Yeah, you don't do secular.
Na nitashukuru sana.
Yeah, so Team Katumbi tufikeni pale Instagram, TikTok na pia tumsubscribe kwa channel yake Gabriel Mukasa. Na guys, I hope mmeweza kusikia. Acha nikae vizuri, camera person wangu asiniambie wewe tutapigana, anapenda kunichokoza sana. So guys, I hope mmeweza kusikia. Let's stop this habit of kujicompare na watu wengine. You don't know what it takes for this person kukuwa ameweza kufika hiyo part. Tumeweza kusikia story ya Gabi na mmesikia hata yeye ako na challenges mengi. Tusione tu eti juu ako na pesa, hatujui ni nini anapitia. So kila mtu aende na pace yake, kila mtu afanye tu kitu yake vinataka, na kama ni kitu worth it, uta succeed. Yeah, and I hope tumeweza kusikia, and kama bado hauja subscribe, kindly subscribe. And if you have an interesting story, you can DM me on my Instagram, TikTok or Facebook. I will reply to all the DMs at Katumbi. TikTok Katumbi, Instagram Katumbi, Facebook Katumbi. Mwende mnifollow, mwende mlike videos zangu. Yeah. Yeah, so that comes the end of our video. Guy, aki nimechoka. Sijui mbona nimechoka, kama ni juu ya hii homa niko nayo. That comes the end of our video. Till we meet in the next one. For now, it's a bye.
Bakari, hujachoka?